Tuiageni Ramadhani kwa matendo mazuri, matendo mema anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, na tujikaze katika hichi kipindi kilichobakia, masiku haya saba yaliyobakia, tujikaze, tujitahidi, tuwache uvivu ndugu zangu Waislamu, tumwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao wamesali rakaa mbili kabla ya alfajiri wajibashirie kheri kwamba wanaiaga hii Ramadhani, wanaiaga hii siku ya Ijumaa kwa matendo ya kheri, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rak'ata alfajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za kabla ya sala alfajiri anazoziswali Muislamu ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Ikiwa umezidiriki ndugu yangu Muislamu, jibashirie kheri kabisa. Watukufu Waislamu, hii siku ni siku tukufu sana kabisa, hata ikiwa ni nje ya Ramadhani, basi ni siku bora kabisa, ina nafasi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ni siku ambayo imo ndani ya Ramadhani, tena ni mwisho wa Ramadhani, ubora juu ya ubora. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hebu kila mmoja aifanyie kazi hii siku. Ijumaa hii haitorudi tena kwako wewe katika maisha yako. Siku ya Kiyama ndio itakuja siku hii. Kwa hiyo hebu batize akheri kuyatenda ndani ya hii siku, ukifahamu kwamba ndio unaiaga Ramadhani hii. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni fursa Waislamu wanapewa. Watu wengi wamezikwa kabla ya Ramadhani, na wengine wamezikwa ndani ya Ramadhani, na wengine hivi sasa wanaandaliwa mazishi, lakini mimi na wewe bado Allah katupa fursa, katupa neema kwamba tupo hai, tupo wazima. Hebu tuifanyieni kazi au tuyafanyie kazi haya masiku machache yaliyobakia. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa una kawaida ya kuswali duha rakaa mbili, leo swali mpaka nane, ndio unaaga hivyo, unaiaga hii Ramadhani. Kwamba ulikuwa una kawaida ya kutoa 1000, hebu leo toa 2000. Ilikuwa kuna kheri fulani unafanya, hebu zidisha, usipunguze. Kama ulikuwa una kawaida ya kusoma juzu mbili tatu, leo zidisha, kila siku zikenda, wewe zidisha, kwa sababu tupo katika kipindi cha kuiaga. Jumamosi ya kesho inayokuja, manake nyingine inayokuja si Ramadhani tena. Kwa hiyo kila siku inayokuja katika haya masiku, manake sisi tunaiaga hii Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana sana na tujikaze na tuhimizane sisi kwa sisi ili tupate mafanikio, kwa sababu kuna watu jamani watakula hasara, watu ambao wamefikiwa na Ramadhani, Allah kawapa neema ya Ramadhani, ni wazima, wana afya zao, lakini inamalizika Ramadhani hawana msamaha wa Allah, hawakusamehewa. Kuna watu msikiti hawaujui mpaka leo, na wengine wanafunga. Hao wanatarajia nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini wallahi kama ataamua ndani ya haya masiku saba kwamba nimepoteza sana, akaamua kikweli kweli, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ghafurur rahim, anasamehe na ana huruma sana kwa waja wake. Akaamua kuanzia leo kuingia msikitini, akaacha alionayo, basi Allah subhanahu wa ta'ala anampokea. Kwa ndugu zangu Waislamu, aljumaa, tuko katika siku ya Ijumaa, siku tukufu sana kabisa, siku ambayo kuna wakati huu mtu akiudiriki akawa yumo ndani ya ibada, Basi anakubaliwa dua yake. Ndugu zangu Waislamu, hebu huu muda tujiandae. Ukifika huu muda, kila mmoja mtu aishi shughuli zake. Maulamai wengi wanasema ni baada ya sala ya alasiri mpaka kuzama jua ni muda ambao watu dua zao zinakubaliwa, na hii ikiwa ni Ramadhani, ni nje ya Ramadhani, maana ni siku ya Ijumaa. Huu ni muda ambao Muislamu akakaa pahala peke yake akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi dua yake inakubaliwa, maombi yake yanakubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu siku ya leo ndugu yangu Muislamu, punguza pilika zako. Ikifika 11:30 au 12 kamili, basi kama ni mwanamume enda zako msikitini, jitenge pahali umuombe Mola wako. Kama ni mwanamke, hebu jitenge katika chumba chako siku ya leo ndugu yangu, dada yangu, hebu kama riziki imekuja mapema ya futari, ipike mapema sana kabisa. Ikifika huu muda, jitenge na Mola wako, zungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fursa Allah amekupa, wingi kawanyima. Sasa wewe umepewa, kwa nini? Allah anataka kukuangalia utafanya nini. Huu muda ndugu zangu Waislamu tuutumieni, ni muda mchache tu, baada ya alasiri mpaka magharibi. Angalia watu wanaofahamu dunia, tokea saa 8 za usiku watu wapige matofali mpaka saa hizi hawachoki. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kila ukiingiza mifuko maana yake na ujira unakuwa mkubwa, pesa zinakuwa ni nyingi. Hasa na sisi kila tukiongeza ujira, tukiongeza ibada, taa, tukitenga muda mrefu kabisa, wallahi ujira wetu unakuwa mkubwa sana kabisa. Na haya mtu siku ya Kiyama atakuja kuyaona. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, baada ya asri jitahidi sana kadiri ya uwezo wako, pilika zako ziwe zishamaliza kwa siku ya leo. Hebu huu muda utenge kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi hutokosa wewe wala hutoharibikiwa katika maisha yako, bali ndiyo maisha yako yatatengenea vizuri kabisa. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja ahakikishe anakaa pahala anamuomba Mola wake, anamsikitikia mpaka atokwe na machozi. Hakikisha unamuomba Allah, unakumbuka yaliyoko kwa Allah mpaka utokwe na machozi. Haya macho haya yanahitaji yatoke machozi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ainani, macho ya aina mbili, la tamassuhum an-nar, haya hayachomi, haya hayagusi na moto. Haya macho ni macho gani hayo? Katika hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ainun bakat min khashyatillah, ni jicho ambalo limelia kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu kaa kitako ndugu yangu Muislamu, umlilie Mola wako kwa dhambi ambazo umezitenda. Kaa ukumbuke adhabu za Allah siku ya Kiyama, utokwe alau machozi alau moja. Wallahi, chozi moja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala lina thamani kubwa sana kabisa. Kwa nini leo watu wanatoka na machozi katika mambo ya kipuuzi? Mtu timu yake imefungwa tu analia na garagara, machozi tele. Je, sisi kukaa tukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, faida inarudi kwetu sisi wenyewe. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jicho hili haliingii motoni. Kwa nini? Kwa sababu limelia kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna watu siku ya Kiyama watapata kivuli, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna watu wa aina saba, hawa hawatopata hili joto na vuke la siku ya Kiyama. Wao wapo katika starehe kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam Katika hawa anataja sema, rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynahu, ni mtu ambaye amejitenga peke yake, amekaa pahala peke yake, kama ni chumbani peke yake, akamkumbuka Allah, akamtaja Allah mpaka akatokwa na machozi. Huyu faida yake siku ya Kiyama atapata kivuli. Watu wako katika jua, ardhi ni ya shaba, jua liko hapo chini ya utosi, lakini yeye yupo katika raha kabisa. Ni kitu gani kilichomsababisha hivyo? Alitenga muda, akakaa, akamtaja Allah, akakumbuka yaliko kwa Allah, alafu akatokwa na machozi. Ndugu yangu Muislamu, fursa Allah katupa, hebu tuzitumieni hizi fursa, tutakuja kuzitamani wala hatutozipata tena. Walioko makaburini wallahi wanatamani alau dakika moja, sekunde, mtu arudi duniani sekunde moja tu, aje afanye nini? Aseme alau subhanallah. Lakini wapi, muda hamna. Kwa hiyo isije ikafikia mimi na wewe tayari tusheko katika makaburi tukaja tukatamani haya, tuyafanye hivi sasa, ndugu yangu Muislamu. Baada ya alasiri, ndugu yangu Muislamu, ikiwezekana usitoke tena msikitini. Kama pirika sijamaliza, basi alau tenga muda wa saa moja, 11:30, acha pirika zako ndugu yangu Muislamu, elekea, ni muda huu. Hii ni Ijumaa ya mwisho ndugu yangu Muislamu, Ijumaa halafu ni Ramadhani, halafu wewe umefunga. Ukiangalia ikiwa si Ramadhani, dua inakubaliwa, halafu imeongezeka kwamba ni Ramadhani, dua zinakubaliwa. Umefunga, dua ya mfungaji inakubaliwa. Mambo yamejikusanya ya ubora kabisa. Ni nafasi ya kipekee ndugu yangu Muislamu. Wajibu wetu ni kuitumia fursa kama hii, tusije tukaizembea, tutakuja kuijutia katika maisha yetu, halafu majuto yote hatutofaa lolote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Aljumaa leo ni siku ya Ijumaa, tujitahidi sana kumsalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tenga muda wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100, 200, 1000, kadri ya uwezo wako, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salla alayya salatan sallallahu biha ashara, mara moja tu ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wewe unapata mara 10. Allah subhanahu wa ta'ala akupa mara 10. Unataka nini tena ndugu yangu Muislamu? Fursa ndio hizi za kujikusanyia sisi thawabu na ujira siku ya Kiyama. Kuna watu siku ya Kiyama, ndugu zangu Waislamu, wallahi utafuta thawabu moja tu alau kwamba imwongezee katika mizani yake apate kuokoka na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuipata kwa sababu Kiyama si muda wa kuchuma. Hapa ndipo tunapochuma. Ad-dunya mazra'atun lil-akhirah, dunia ni shamba tunalima, tunavuna akhira. Kwa hiyo hapa ndipo kwa kuvuna thawabu, ujira. Msalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia msome Suratul Kahfi. Hii ni sababu ya kupata nuru wewe duniani, lakini pia akhira Allah subhanahu wa ta'ala atakupa nuru. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tunakumbushana kwamba tupo katika kuiaga sasa Ramadhani, na hii ni Ijumaa, tunaanza kuaga sasa. Ijumaa inayokuja si Ramadhani tena, na Jumamosi hivyo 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 hivyo, lakini tufahamu masiku yaliyobakia ni bora zaidi kuliko yaliyopita. Kwa hiyo kujikaza kwetu, tujitahidi sisi, lakini pia watu wa nyumbani kwetu tuwahimize sana na wao watenge muda, na hasa hasa leo baada ya alasiri. Ndugu yangu Muislamu, punguza pilika. Pilika hizi za kidunia hazimalizi mpaka utatoka kaburini, bado pilika zipo tu. Dunia utaiacha hivi hivi kama walivyoiacha wengine, na sisi tutaiacha hivi hivi. Kwa hiyo hemu Tulikumbuke hili na tulifikiri sana, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatupa ujira ambao ameuandaa kwa waja wake wema. Kwa haya machache, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.